Walimu mkapige kura kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Wafanyakazi wote wa serikali mkapige kura kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Wafanyabiashara mkapige kura kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Sawa sawa. Kila mmoja wetu akapige kura tarehe 28 mwezi ujao, iwe ndio siku mpya ya ukombozi wa nchi hii. Mnanipata? Mnanielewa? Yaani nimetoka Kagera. Nimetoka Kagera sasa hivi. Jana nilikuwa Karagwe. Kule Karagwe mahali panaitwa Kihanga, Rais Magufuli mwenyewe amekomba hekta 25,000 za wananchi, ametengeneza ranchi kule na amejenga na nyumba. Mnanipata? Hakuwa nayo kabla hajawa rais. Kama ambavyo amekomba mabilioni ya fedha za wananchi, mabilioni ya fedha zenu, amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake. Nyie watu wa Katoro hapa, tuulizane. Tuulizane, nani ambaye atawahi, atakaa apande ndege Katoro? Nani? Chato. Chato. Nani ambaye atakaa atumie uwanja wa ndege wa Chato? Tukimuondoa mwezi ujao, hakuna mtu atakayetumia huo uwanja tena. Mapesa kwa mabilioni yamechafuliwa, mapolisi hawajaongezewa mishahara, manesi wanalia, walimu kilio kitupu, kwa sababu tu rais aende na ndege nyumbani kwake kula Krismasi. Na naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Mwaka 2015, 2015 kulikuwa na mgombea ubunge hapa anaitwa Alphonce Mawazo. Kulikuwa na mgombea ubunge hapa anaitwa Alphonce Mawazo, au nakosea? Yuko wapi? Yuko wapi? Waliomuua wako wapi? Mliwahi kuona lini katika historia yetu? Mwaka ujao tutakuwa na miaka 60 tukiwa huru. Mliwahi kuona lini kiongozi wa chama wa mkoa anauawa kwa mapanga mchana kweupe na hakuna mtu anayeguswa? Lini mliwahi kuona? Lini mliwahi kuona tangu mzaliwe, tangu nchi iwe huru, mbunge anapigwa risasi 16 katikati ya vikao vya bunge? Lini mliwahi kuona watu wanatekwa nyara na kupotezwa kama hii miaka 5 ya Magufuli? Nani aliyewahi kuona hayo?
Hatujawahi.
Hamjawahi kuona, sio? Sasa hii ndiyo maana wanayosema wametekeleza kwa kishindo. Wametekeleza mauaji kwa kishindo. Wametekeleza mateso kwa kishindo. Wameharibu nchi. Leo hii wastaafu, nyie mapolisi mstaafu, mtastaafu kesho nyie. Wastaafu hawajalipwa mafao yao miaka 3. Miaka 3. Halafu wanatengenezewa karaketi fulani hivi, mtakapostaafu nyie mapolisi, nyie tununieni tu. Utakapostaafu kiinua mgongo chako kimekashakatwa nusu. Wanaita kikokotoo. Hiyo habari ya kikokotoo itawaumizeni watumishi wa serikali. Shauri zenu, endeleeni kutetea uovu huu. Mnanipata jamani? Sasa kwa hiyo Katoro, nimesema tena, sauti ya Mungu, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Na sauti yenu kwenye uchaguzi huu itakuwa sauti ya Mungu. Na hakuna mtu anayeweza kupambana na Mungu. Sawa sawa? Katoro mkiamua, Geita mkiamua, Tanzania mkiamua, hakuna atakayewabishia. Sawa sawa. Tukapige kura tukomboe nchi yetu. Tukapige kura tutendewe haki. Kila mmoja wetu atendewe haki. Kila mmoja wetu. Kulinda kura, sikilizeni, tutafika huko. Msiwe na hofu. Cha kwanza ni kwenda kupiga kura ya kimbunga. Kura ya kimbunga. Kura ya kimbunga haitaweza kuibiwa. Sawa sawa. Ukipiga ya masika ya kawaida wataiba. Ukipiga rasharasha wataiba. Ukipiga kimbunga hakuna atakayeiba. Sawa sawa. Na nimesema na narudia tena, wasije wakadiriki kuharibu uchaguzi huu, kwa sababu wakitaka nchi hii iharibike kabisa, waibe uchaguzi huu. Wanafikiria wao wanao majeshi. Wanafikiria wanayo majeshi, sio? Kila aliyepelekwa kwenye mahakama ya wahalifu wa kimataifa alikuwa na majeshi vile vile. Wanafikiria wana mapolisi, sio? Kila aliyepelekwa The Hague kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu alikuwa na mapolisi vile vile. Wanafikiria wana mahakama na magereza, sio? Kila aliyepelekwa kule kwa sababu ya kujaribu kuharibu uchaguzi alikuwa na mahakama na magereza vile vile. Kwa hiyo Magufuli hatashindikana. Mnanipata? Magufuli hatashindikana. Mnanipata eh? Sasa hatutaki tufike kote huko. Hatutaki tufike kote huko. Tunataka uchaguzi wa haki na ulio huru. Uchaguzi ulio huru manake tukapige kura bila kubughudhiwa. Kura zihesabiwe bila ujanja ujanja.